Engineer Hersi Said amekuwa ni mfano wa kuigwa katika matukio tofauti. Na hii pengine inaweza kawa ni somo ambalo linatakiwa sasa wenye viti wa vilabu hususani Simba kama Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, anatakiwa aige, na pengine hata Simba wenyewe wawezekana kumposti, kwa sababu hili ni swala, sio swala la Engineer Hersi Said au Yanga, ni swala la taifa. Ligi yetu inatangazika. Na amekuwa kila sehemu akienda anajaribu kutafuta connection, kitu ambacho ndio nasema mfano kwa Simba, matukio mengi ambayo yalitakiwa aende mwenyekiti wa Simba alikuwa anaenda kwa maana ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again. Baada ya kwenda mwenyekiti wa Simba tumeona matukio mengi sana. Sasa kwa Yanga anaenda rais ambaye ndiye top wa hiyo sehemu. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza kujiuliza kwa nini Mangungu hapati zile hadhi ambazo zinatakiwa, kwa sababu kuna namna ambavyo mwenyekiti wa Simba anarukwa. Mafanikio haya ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo hata hao watu ambao wanampa tuzo Engineer Hersi Said wanaona kile kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya, kitu ambacho mpaka leo kinafanyika ndani ya Yanga. Yanga ilikuwa ni timu ambayo haifahamiki sana, lakini sasa hivi ni timu ambayo inapata thamani ya kufahamika kwa sababu ya Engineer Hersi Said. Kwa hiyo
Karibuni sana watazamaji wa Like Media, tupo na Rugano Israel, tunataka kujua au kulichanganua swala la engineer kupata tuzo. Amepata tuzo, tunavyoona Yanga Afrika wameshamposti, wameposti hiyo tuzo, wamempongeza, lakini tuzungumzie TFF, hatujaona chochote alichozungumzia au taifa kwa ujumla. Tupate maoni kwa Rugano Israel, ni kipi kinachoweza kikaendelea au ni kipi kinaendelea katika swala zima la Engineer Hersi Said kupata hiyo tuzo? Rugano Israel, twende kwako.
Kiukweli kwanza mimi nianze kumpongeza Engineer Hersi Said kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Na pongezi zangu ziende kwa dhati kabisa kwa jitihada ambazo anazifanya. Jitihada kubwa sana hasa kwa kijana kama Engineer Hersi Said, hana muda mkubwa au mrefu sana wa kuwepo kwenye soka, hajafikisha hata miaka 5 kwenye uongozi ambao anaongoza, kaaminiwa, kapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Lakini pia kupewa uwenyekiti hajabweteka na kutulia tu kwamba nimeshakuwa mwenyekiti. Engineer kaenda zaidi, pia amekuwa akijiongeza sana kufanya matukio mengine mengine mengi zaidi, kwa maana kuonana na watu, kuonana na mazingira tofauti tofauti. Tutakuwa nakumbuka kuhusiana na kina Ashraf Hakimi, mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco, miongoni mwa wachezaji ambao ni wakubwa, lakini Engineer Hersi Said kajiongeza kama yeye tu kwa nafasi ambazo anazipata, anapata nafasi ya kufikia huko. Lakini pia ameonana na viongozi wengi tofauti tofauti ambao kwa mtu ambaye atakuwa na uwezo mdogo wa kufikiria anaweza akafikiri labda ni maslahi au faida kwa Yanga tu au faida kwake mwenyewe tu, lakini mimi kwangu naitafsiri kama ni faida kwa taifa, kwa sababu mfano Ashraf Hakimi, sawa, yeye alikuja mpaka Tanzania, alikuja akatembea mpaka kwenye mbuga. Ni kiasi gani kaipa thamani nchi ligi yetu? Ni thamani gani kaipa thamani nchi yetu? Ni thamani gani ambayo kaongeza value kwa Yanga, kwa soka la Tanzania? Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya kabla hata ya kupata tuzo, naamini ni kwanza kwa kila mmoja anaweza kampongeza, na inaweza pia likawa ni somo kubwa sana kwa vilabu vingine, hasa hususani Simba ambacho ni klabu kikubwa, Azam, lakini inawezekana pia ikawa ni somo kubwa sana la kupelekea hata mwenyekiti wa Simba kwa maana Murtaza Mangungu kuhusiana na kile kitu ambacho anakifanya kijana ambaye ameamua kuthubutu na kujiongeza, kujisogeza mbele ya watu wengine kulitangaza soka la Tanzania. Lakini pia inatakiwa iende moja kwa moja hata kwa TFF ambao wameposti kuhusiana na pendekezo tuseme categories za timu ambazo zinagombea kuwa timu bora, Yanga na Simba. TFF kwa kutambua tu kwamba ni wanachama wake kupitia peji ya TFF wameposti, lakini wameposti golikipa bora katika kinyang'anyiro hicho ambapo pia GDR yupo ndani ya peji ya TFF. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba kwa nini hawajaposti maeneo hayo, na naweza akajiuliza kwamba kwa nini TFF hawajaona kwamba hili swala ni swala la kitaifa, ni swala la kuivalue ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunapomzungumzia Kwa maana ya Engineer Hersi Said, kile kitu ambacho amekifanya kinatakiwa tuondoe usimba na uyanga, tuangalie kwa manufaa makubwa ya taifa letu, kwa sababu kama tuzo ambazo Engineer Hersi Said kapata tuzo hiyo ni tuzo ambazo zilianzishwa huko Nigeria, baadaye zika expand mpaka kuelekea Ufaransa ambako walikuwa wanawatunuku wachezaji wanatunuku kwa maana ya wachezaji ambao wanacheza Nigeria, lakini pia ambao wako nchi zingine kama Ufaransa, lakini bado walikuwa kutokana na tuzo hizo walikuwa wanatambua pia watu wengine ambao wamechangia kwa maana ya wamechangia mambo makubwa katika Afrika kwenye ligi, kwenye soka la Afrika. Sasa Engineer Hersi Said amekuwa miongoni mwa watu ambao wametambuliwa, sio Tanzania, hapo nazungumzia ni wa Nigeria, watu ambao soka lao liko juu kuliko sisi. Kwa hiyo mimi nitashangaa sana endapo kama mpaka wiki nzima inaisha peji za TFF hazijaweza kuitambua hii tuzo ambayo kaipata Engineer Hersi Said, kwa sababu alichokifanya Engineer Hersi Said kinaweza kina manufaa kwake, kwa jina lake, kina manufaa kwa Yanga, lakini kina manufaa makubwa sana kwa taifa letu. Wale watu ambao walikuwa hawajui kuhusiana na ligi ya Tanzania, walikuwa wafahamu Tanzania kuna kitu gani, kuna nani anafanya nini, watajiuliza hii tuzo inaenda kwa huyu mtu kutoka wapi? Ni Tanzania. Wataizungumzia ligi, watazungumzia ubora wa kile kitu ambacho kifanya, kitu gani kimefanyika, kitagusa ligi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo watu ambao wanaongoza ligi, wanaosimamia ligi ni TFF. Kwa hiyo tunapomzungumzia Engineer Hersi Said kwa kile kitu ambacho amekifanya, sio cha Yanga wala sio cha Engineer Hersi Said mwenyewe, ni cha taifa kama Tanzania, kwa sababu tuzo zenyewe zimefanyika Ufaransa. Of course engineer hakwenda Ufaransa. Tuzo imepokelewa na Balozi Mwadini ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Ufaransa. Lakini kwa heshima tu ya kupokelewa na balozi wa Tanzania nchini Ufaransa ambaye alimwakilisha Engineer Hersi Said, lakini yule ni balozi pia ambaye anawakilisha taifa. Kwa hiyo yule alienda kwa manufaa ya taifa. Kwanza tumpongeze sana balozi kuwepo kwenye tukio lile pale. Sio tukio ambalo unaweza ukasema kwamba kama lisingekuwa na hadhi ya kitaifa kwamba balozi angekuwepo, lakini balozi kaenda kajua kwamba hii ni maslahi ya taifa. Kwanza kuwepo kwenye categories tu ya viongozi ambao wanawania kupata tuzo, kutajwa Engineer Hersi Said akaona huyu ni Mtanzania, natakiwa niwepo pale, na tuzo ilipotajwa akaenda kupokea. Kwa hiyo uwakilishi wa balozi tu kwenye tukio la tuzo la Nigeria Sports, Nigeria France Sports Awards ni tukio ambalo lilikuwa limebebwa taifa la Tanzania, kwa maana kutajwa tu jina la Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika ni heshima kwa Tanzania, lakini kupata tuzo pia ni heshima kwa Tanzania. Kwa hiyo mi nategemea kwa vile vyote ambavyo ameifanya Engineer Hersi Said, watu wasiende kwa mapenzi ya Usimba na Uyanga, na pengine hata TFF wanaweza kawa na hofu na kuogopa kwamba nikiposti inawezekana upande mwingine wakachukia au tukatengeneza mgogoro wa watu au hawa kwa nini imefanya hivi. No, alichokifanya Engineer Hersi Said kwa maana ya tuzo, kutambulika tu kwenye tuzo, ina maana kwamba taifa limeguswa kwa namna ya kipekee sana. Kwenye soka la Tanzania litakuwa sasa linajulikana kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Watu ambao walikuwa wafuatilii ligi ya Tanzania pengine watakuwa wanafuatilia, lakini yote hayo ni kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika. Engineer Hersi Said amekuwa ni mfano wa kuigwa katika matukio tofauti. Na hii pengine inaweza kawa ni somo ambalo linatakiwa sasa wenye viti wa vilabu hususani Simba kama Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba anatakiwa aige, na pengine hata Simba wenyewe wawezekana kumposti, kwa sababu hili ni swala, sio swala la Engineer Hersi Said au Yanga, ni swala la taifa. Ligi yetu inatangazika. Kwa hiyo tukiondoa masuala ya Usimba na Uyanga, tuna kila sababu ya kumpongeza Engineer Hersi Said kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni mchango mkubwa sana ambao kautoa kwa maana kwa ligi yetu kuipa thamani. Hebu fikiria kulikuwa na wenye viti wangapi, kuna mataifa mangapi ambayo yana ubora mkubwa sana ukifananisha na Tanzania. Kuna Misri, kuna Morocco, Kuna wenye viti wapo huko, kuna vilabu vikubwa, kuna Afrika Kusini, kuna kina wote walistahili kupata hiyo tuzo, lakini alivyopata Engineer Hersi Said hatuichukulii kwa sababu imeenda wa Yanga. Tuna sababu ya kumpongeza kama Mtanzania ambaye kapata tuzo yenye hadhi ya kuitangaza ligi yetu. Kwa hiyo mimi nimpongeze kabisa Engineer Hersi Said na nimwambie tu asivunjike moyo kwa chochote ambacho kinaweza katokea, hata masuala ya ukosoaji ambayo yanaweza kama yanatokea, lakini mimi najua kwa hii tuzo ambayo ameipata ni kwa manufaa makubwa kwa ligi yetu, ni manufaa makubwa kwa taifa kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo imeweza kutokea. Na amekuwa kila sehemu akienda anajaribu kutafuta connection, kitu ambacho ndio nasema mfano kwa Simba, matukio mengi ambayo yalitakiwa aende mwenyekiti wa Simba alikuwa anaenda kwa maana ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again. Baada ya kwenda mwenyekiti wa Simba tumeona matukio mengi sana. Sasa kwa Yanga anaenda rais ambaye ndiye top wa hiyo sehemu. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza kujiuliza kwa nini Mangungu hapati zile hadhi ambazo zinatakiwa, kwa sababu kuna namna ambavyo mwenyekiti wa Simba anarukwa, si ndio, kwenye ile nafasi ambayo anatakiwa kuwepo. Pengine hata mwenyekiti wa vilabu Afrika angepata hata Mangungu, lakini ukiona labda kwenye vikao alikuwa anaenda nani? Alikuwa anaenda Try Again kipindi hicho yeye akiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini kwa Yanga anaenda Engineer Hersi Said, si ndio?
Yeah.
Lakini amepata hiyo nafasi kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu klabu ya Yanga sasa hivi imekuwa na thamani kubwa sana barani Afrika. Imefanya kitu kikubwa ambacho ukizungumzia kwenye hatua ambayo aliishia robo finali, hakuna mtu ambaye anaisimamia haki akasema kwamba Yanga aliishia pale. Yanga walistahili kwenda nusu finali, lakini mambo yakawa tofauti. Hilo pia likaitangaza Yanga kwenda hatua nyingine. Nani ambaye alikuwa nyuma ya mafanikio haya? Ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo hata hao watu ambao wanampa tuzo Engineer Hersi Said wanaona kile kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya, kitu ambacho mpaka leo kinafanyika ndani ya Yanga. Yanga ilikuwa ni timu ambayo haifahamiki sana, lakini sasa hivi ni timu ambayo inapata thamani ya kufahamika kwa sababu ya Engineer Hersi Said. Kwa hiyo mimi nadhani tuondoe kwenye Uyanga na Usimba, tumpongeze Engineer Hersi Said kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Kaitangaza ligi, kaitangaza Tanzania. Ndio maana balozi Mwadini alikuwepo pale, ambaye alienda kupokea kwa niaba ya Mtanzania. Kumbuka ile serikali iko pale, akaenda kupokea kwa maana ya tuzo hiyo ambayo ina hadhi kubwa sana. Ilianzishwa mwaka 2016 pale Nigeria, lakini imetambua viongozi wengi sana. Ukijiuliza kwa nini alikuwa Engineer Hersi Said, ndipo ambapo mtu mwingine itabidi aanze kuona kwamba tunatakiwa tumpongeze, si tusikae kwenye Usimba na Uyanga tu ambao hauwezi kutusaidia hapo mbeleni.
Asante bwana. Tumepata uchambuzi wa muda mrefu, uchambuzi ambao unaenda kukupa nini Tanzania inatakiwa tufanye, nini soka la Tanzania inatakiwa tufanyeje, tusapotiane, tumsapoti Engineer Hersi Said kwa kile alichokipata na tumpe pongezi. Kama kuna maua yake, mpeni maua yake, kama hivyo Lugano Israel alivyokwenda kumpa maua yake, ya media zimpe maua yake, TFF pia tunaomba wampe maua yake.
Ya, na kwa kumalizia labda niseme hivi, hatujaona pia hata kwenye media watu wakizungumzia sana hili. Huenda pengine kwa sababu ya matukio mengi ambayo yapo, labda Yanga inacheza huku, Simba inacheza huku, wapi inafanya hiki, lakini hili swala sio dogo kama watu ambavyo waweza kalichukulia, kwa sababu kile ambacho kimefanyika kwa ajili ya ligi yetu, kwa ajili ya taifa letu, sio kitu kidogo. Maana yake nyuma ya kile ambacho sisi tunakiona pengine tunaweza kukibeza ambacho amekifanya Engineer Hersi Said, kuna mataifa ambayo yanaona jitihada na kile kitu ambacho kimefanyika. Inawezekana Simba amefanya mambo makubwa, lakini ikatambulika tu kama klabu bora, si ndio?
Ndio.
Yanga ikafanya vizuri, ikatambulika kama klabu bora, lakini nyuma yake yupo nani? Kwa Yanga huwezi kushindwa kuona nguvu ya Engineer Hersi Said, usajili, mipango na kila kitu ambacho kinafanyika. Mapungufu yanaweza kawepo, lakini mataifa ya wenzetu wameshaona kwamba huyu anastahili kupata tuzo. Kwa nini sisi tusichukue kama sehemu ya kumpongeza? Mimi binafsi nasema hongera sana Engineer Hersi Said, na unastahili kupewa kile ambacho umepewa kwa maana ya tuzo. Ulifanya vitu vingi sana, hasa kumleta hata Ashraf Hakim, sio kitu kidogo Kwa star kama yule ambaye ana hadhi kubwa sana, lazima mtu akupe maua yake. Kwa hiyo kama ambavyo umeuliza kuhusiana na serikali, serikali tayari balozi alikuwepo pale, lakini nategemea huenda watu wamechelewa tu kuenda kuposti, wataposti.
Yaani wadau wa soka, wadau wa soka.
Wadau wa soka.
Wadau wa soka.
Lakini Nikizungumzia kwa ukubwa wa tuzo, unapozungumzia tuzo unamaanisha kutambulika kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Kama Nigeria wametambua kile kitu ambacho Engineer Hersi Said kakifanya, mimi ni nani niseme hongera sana Engineer Hersi Said, lakini hongera sana Yanga, hongera sana ligi ya Tanzania kwa sababu kwa kupewa nafasi kwake, lakini bara la Afrika kumpa nafasi na kumwamini, lakini hongera sana ziende kwa engineer ambaye anajiongeza. Wapi sasa Murtaza Mangungu au viongozi wa Simba nao baadaye tuje tushuhudie kwamba nao wanakuja kupata tuzo.
Kupata tuzo.
Yes.
Basi asanteni sana, tunamaliza kwa kusema.